Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na Maskani ikiwa tuko na mgeni katika siku ya leo ambaye si mwingine waziri masuala ya kigeni ndugu yetu Daktari Alfred Mutua. Ameyazungumza kwa kina tu baadhi ya masuala kuhusiana na changamoto ambazo zipo kule katika milki za Kiarabu, lakini ukawashangaza wengi na wengi wametuma jumbe wakiuliza waziri anasemaje akisema kwamba Uarabuni wapo watu ambao wanapika chang'aa. Ni utepetevu wa nchi za Kiarabu au ni vipi? Kwa sababu haijaeleweka na wengi.
Unajua, ni kama hapa nchini kwetu watu wanapika chang'aa, sio kwa sababu serikali imelegea, kwa sababu watu wanajua hali ya kujificha.
Naam.
Wanapata raw materials. Jambo la muhimu ni kusema hivi, tukiwa katika nchi za ng'ambo, tafadhali tujimudu, tujue ya kwamba si tukiwa kule si ni mabalozi wa nchi yetu ya Kenya. Utakuta ya kwamba nchi zingine kama hivi sasa mimi nazunguka katika nchi nyingi kujaribu kurekebisha mambo ya visas, Wakenya wapate visas, passport yetu ipate nguvu. Utakuta nchi zingine za Afrika hata hawahitaji visa kwenda Marekani kwa sababu hao wakienda kule hawajifichi, wanaenda kwa njia ambayo ni halali, muda ukipungua, ukiisha wanarejea nyumbani kwao. Sisi tumekuwa na tabia kutoka kwa zamani ya Wakenya, wakienda mahali pengine wanaenda wanajificha. Unapata tourist visa, unapaswa kwenda kumwona dada yako, kaka yako. Ukifika kule unaenda chini ya maji, unaenda underground, unajificha. Inamaanisha ya kwamba wataangalia record zao, waseme ya kwamba Wakenya 20,000 walikuja Marekani kwa mfano, na wale wanatambulikana walikuja wakarudi kama tourist ni 15,000 ama 18,000, 2,000 wamejificha. Inamaanisha ya kwamba sasa yule mwingine Mkenya atatafuta visa ya kwenda kusoma na nini, watakuwa wamekaza kamba, kwa sababu anasema lazima tuwachunguze zaidi, kwa sababu Wakenya wakienda wana uongo, hawarudi.
Na umetaja jambo zuri waziri, kuhusiana na masuala ya visa ambayo umeweza kulitamka. Kumekuwa na ugumu sana watu kuweza kupata visa, masharti kupita kiasi, hususan kwa watu ambao wanataka kwenda Marekani. Hata kama mtu ana dharura ya kimatibabu na nini, inakuwa ni vigumu sana kuweza kupatikana. Sijui kama unalijua hilo.
Nalifahamu sana, ni kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba Marekani wakati wa COVID walipunguza idadi ya watu wanaofanya kazi hapa Nairobi, Afrika na pia kule ng'ambo nchini mwao. Wakapunguza wale officers kwa sababu hakuna watu walikuwa wanatembea. Alafu unajua funding yao inaendanga na streams. So funding ya immigration officers wale wana process visas na nini inatoka kwa zile pesa watu wanalipia visa. Kwa hivyo kama hakuna watu walipia visa kwa sababu nobody is traveling kwa hiyo mwaka mmoja na nusu hivi wa COVID, inamaanisha hakuna pesa ya kuwalipa. Kwa hivyo watu wakakuwa laid off. Sasa ndio wanawarudisha kazini. So ikalete backlog kubwa ambayo uko nayo. Juzi walipotangaza wakasema kwamba sasa watu wanaweza enda, backlog nyingine ikaja ikawa na hiyo shida. Jambo la pili ni kwamba kwa sababu ya hii shida ambayo nimekuambia, shida mbili. Shida ya kwanza ni kwamba Wakenya wengi wanaenda kule hawarudi, wanadanganyana hawarudi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba uchunguzi wao ni wa zaidi kuliko ule wa kawaida. Mtu wa nchi nyingine pengine akienda pale na bibi yake, sio lazima waangalie vitu nyingi sana, lakini Mkenya lazima uchunguze vitu nyingi, kwa sababu Wakenya wanaenda wamekuwa na tabia miaka mingi ya ukora ukora wa kudanganyana kwenda kutaka kurudi, wanaharibia wengine. Hiyo pia inaleta backlog, kwa sababu nchi zingine mtu anaenda baada ya nusu saa umemaliziwa, Mkenya ni masaa 2 uchunguzi, interview one, muangalie hiyo investigation connection inachukua muda mrefu, kwa hivyo inaleta pia backlog. Kwa hivyo wakati nchi zingine pengine wanapata visa 100 kwa siku, Kenya ni 20 backlog, sababu the process is longer. Jambo la pili ni kwa sababu ya hali ya mambo ya ugaidi na mambo ile inaitwa money laundering. Pia wanachunguza wewe, je, umehusika na watu ambao wamehusika na ugaidi? Je, wewe umehusika na watu ambao wamehusika na money laundering? Umehusika na mambo ya kuhamisha watu ambao unawadanganya kwenda, wanaangalia hayo. Kwa hivyo ina take a bit longer kuliko normal. Lakini mimi nimeongea na Marekani. Nilikuwa Marekani tukakaa chini na Secretary of State Antony Blinken. Nikamwambia waziwazi, kama hutaki Wakenya wakija Marekani tuambie. Kwa sababu hii mambo unaenda una line up for visa inachukua muda mrefu, shida iko wapi? Wakasema hapana, wanarekebisha. Na jambo la uzuri ni kwamba tuliongea pia kuhusu kazi ya Wakenya na akanihakikishia ya kwamba Mkenya anaweza pata kazi Marekani. Sio lazima uende tu kama tourist. Sio lazima uende tu ati kumuona mtu. Unaweza tafuta kazi ukiwa hapa kwa ICT, kwa nursing, kwa udaktari, kwa journalism, bora uwe ni skill inatakikana uapply. Ukichukuliwa hiyo kazi Marekani, ukipata hiyo kazi wakwambia we employ you to work as a nurse In the United States, to work as an ICT officer, to work as this in the United States. Unafanya interview online, kila kitu. Ukishapata hiyo kazi, ukienda pale American Embassy watakupa visa miaka 2, miaka 3, ukafanye kazi Marekani as legal. Sio lazima ujifiche, legal. Kwa hivyo sasa hiyo ni njia ambayo tumefungua na watangazia wa Kenya kwamba tafuta kazi, apply, ukishapata kazi utapata visa ya kwenda Marekani. Hakuna kuficha.
Naam, kitu ambacho umetuhakikishia ambacho nafurahi waziri ni kwamba ulizungumza na Marekani ambao kwamba ni kwamba tujaribu kuweza kupunguza yale masharti ambayo wanapewa Wakenya.
Na tukakubaliana ya kwamba miezi 3 4 inayokuja utaona mambo yameimprove, kwa sababu ni baya sana. Unaomba umeitwa shule, pengine uingie mwezi wa sita, mwezi wa nane, unaitisha visa, unaambiwa kuja interview mwezi wa 10. Wakati umepita. Jambo ndio shida hiyo hiyo pia tumeiona Europa. Tulikuwa kule Brussels, tukaenda kule, niliongea na ambassador hapa Europa, nikamuuliza kwamba kama wataki wa Kenya wakienda watueleze. Ile Schengen visa pia imekuwa shida hiyo hiyo. Pia nimeongea kule Canada hivyo hivyo, Australia kwingine. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kwamba sisi kama serikali ya Kenya hapo awali hatukuwa tunakazia mambo haya, hatukuwa tunaulizia Wakenya. Kwa hivyo sasa lazima pia tuwaulizie Wakenya, tukaze kabisa. Mimi kazi yangu ni kuwatetea Wakenya. Kwa hivyo nimeweza kuwatetea Wakenya, tumekaza kabisa, tunafanya kazi nao vizuri ndio tuweze kusonga mbele.
Na unapokuwa unazungumza na Furahi, unapokuwa unazungumza na unatoa hakikisho wa mipango, umezungumza kwamba pia mtu anaweza kwenda akapata kazi na akapata kazi za maana tu, si kwamba zile kazi za kwenda kufanya nyumbani. Hebu tuzungumzie kuhusu kile kitendawili cha fursa za kazi katika nchi ya Canada ambayo uliweza kulizungumza kwa nini kilifanyika? Ni kutoelewana, kuteleza kwa ulimi?
No, ni porojo yenu hapa, waandishi wa habari.
Naam.
Kabisa. Mimi nilienda Canada.
Naam.
Nikakaa huko na mawaziri tofauti, tukawasiliana kabisa kwa mambo ya biashara, kitu inaitwa FIPA, tunataka kusaini ndio avocado zetu wanazipenda sana ziweze kuuzwa kule, makademia yetu yaweze kuuzwa kule, goods zetu ziweze kule, unaelewa?
Naam.
Tukaangalia how investors wanaweza kuja hapa, mipango ya rais wetu kwenda kutembea Canada, tukaangalia hali ya kazi, tukuta kwamba Canada wana kazi zaidi ya milioni 1, lakini hawana wafanyikazi wa kufanya kazi, na kuna provinces tofauti zinaandika watu tofauti. Tukajiliana vizuri na waziri wa mambo ya immigration, tukasikizana kabisa. Kuna zile zinaitwa temporary workers, hiyo unaenda unafanya kazi kama nurse, ama wakati wa agriculture season unaenda, sio lazima ukuwe umesoma, unatoka inapenda kuongea juu ya Shamakhokho sana. Unatoka Shamakhokho, unatoka Kathonzweni, unatoka hapa Kikuyu, unaenda kazi yako unafanya kwa shamba ku pick fruits kwa miezi 3, 4, 5, 6, 9, unalipwa bonge lako la pesa, unarudi nyumbani. Mwaka ujao unaitwa tena, unafanya kazi, waweze kuweza kuapply. Kenya haiko kwa hiyo system. Sasa wanatoka kwa hiyo system. Na ngojea wanipe idadi ya watu ambao wataenda ndio niweze kuita mkutano tuweze kutangaza. Tukaangalia pia kuhusu wale wanaitwa kama zile temporary workers, kama hata mtu wa kufanya barista. Unajua la kupika kahawa kwa mikahawa hivi, unaenda hiyo chai na nini nini nini, wapishi, chefs, madereva wanaohitaji watu, vile wanaweza apply na vile hiyo system itaweza kuapply na vile inafanywa ni kwamba huwezi kwenda Canada ukatafute kazi huko. Lazima utafute ukiwa hapa, wakupe kazi ndio uweze kwenda kufanya kazi. Hivyo ndio vile watu wanafanya.
Kama nimekuelewa waziri, utania radhi tu kama
Wacha nimalize swali lako. Nimalize swali lako.
Naam.
Kwa hivyo tukasikizana.
Naam.
Lakini changamoto ikatokea hivi. Wakati nilipokuwa Canada, hata kabla kulikuwa na hizi agencies kama zile za Saudi Arabia zinawaambia Wakenya kujeni, kuna kazi hizi tutawaandika Canada. Uongo kabisa. Sasa minister kule akaniambia tumeona kuna agencies za kutoka Kenya tu, sio Uganda, sio Tanzania, sio South Africa, sio Nigeria, Kenya. Ukora. Wakenya wakati mwingine nasikia nimeshiba kabisa. Wakenya, agencies za uongo wanaandika ya kwamba apply for jobs in Canada, we will pay for your need, we will pay for this. Ile ukora wanafanya Saudi Arabia ndio walipe 200,000 wapotee nayo. Sasa tukasikizana ya kwamba lazima ni issue warning ya kuambia Wakenya chungeni, ya kwamba kuna hizi, kama kuna kazi Canada, angalia sisi serikali ya Kenya na serikali ya Canada vile watafanya. Wakasema sawa, wewe ukitoa onyo na sisi tutatoa onyo. Nikaja hapa Nairobi, Nikatoa onyo, nikasema do not trust these things, these jobs, be very careful.
Bado ni mambo ambayo mlikubaliana.
Canada baada ya kuona onyo langu vile tulisikizana, nikamwambia sawa, wakatoa onyo lao, wakasema those jobs are fake jobs, hizi watu wanaitisha the agencies ni nini. Ilikuwa hivyo. Na pia tukatoa simultaneous statement, wakatoa statement yao ya kwamba tulikuwa na mazungumzo, tukatoa yetu.
Mwandishi wa Star, ilianza na gazeti la Star hapo, akachukua oh, Canada says no no, ikaanza kutembea kwa mtandao ati contradiction contradiction, mpaka waziri kule akanipigia akaniuliza, "What is wrong with Kenyan media?" Nikasema they are just sensational.
Kwa kama nimekusoma vizuri ni kwamba mipango ikiendelea, kuna baadhi ya mawakala maejenti ambao walikuwa wanasema tayari kwamba nafasi zipo, Na ikabidi kwamba mlipoona lile na mdau mwenzako mkasema kwamba kuna haja kusitisha hili.
Zipo. Ndio ukifuata hayo upoteze pesa zako, usiulize kwa nini serikali ya Canada, kwa nini serikali ya Kenya haikunipa onyo. Kwa hiyo tulikuwa na wapa Wakenya onyo ya kwamba subirini tafadhali, kazi Canada zimejaa chungu nzima. Nitakuwa na press conference probably next week inayokuja, niwaeleze vile unaweza pata kazi, zile province ambazo unaweza apply kazi bila kuhitaji mambo mengi kwenda na kurudi, vile unaweza pata visa yako, vile unaweza fanya bila kulipa pesa kwa hizi agencies. Wewe mwenyewe serikali yako ya Kenya na serikali ya Canada tutaweza kukuchunga uweze kuapply upate hizo kazi bila kutumia hizi agencies zinataka kula pesa yako.
Na bila shaka nafikiri ni vizuri uweze kulizungumzia, maanake ni swala ambalo limeweza kuenea sana, pia ikawa kidogo kama linaleta tofauti katika ile diplomasia katika mataifa yetu. Na kama nimekusoma ni kwamba barua iliyotolewa ama tamko kutoka nchini Canada ilikuwa linakwenda kwa mawakala, tamko liko kwa liji kuweza kupinga ulichokisema wewe kama waziri. Hivyo nafikiri
Haikuwa inanipinga mimi, ilikuwa inapinga kile wale wengine wamesema, na nilitoa pia onyo. Unajua, ukiangalia ile warning yangu, ile press statement yangu pia ilikuwa na the same language na hao, lakini mtu akaignore, akachukua hii hawa kwa sababu anataka sensationalism, kugongesha, mtu amepingwa, mtu amepingwa, zile siasa za pesa nane. Lazima tuwe mature in the way we analyze things, unaona? Ndio tuweze kusonga mbele, ndio tuweze kuweza kuwatafutia Wakenya kazi. Lakini nawaambia Wakenya wapige mdomo, wapige siasa, wapige fitina. Mimi nitafanya kazi yangu kwa watafutia Wakenya kazi, mtoto wa maskini aweze kukaa meza moja na mtoto wa tajiri, kwa sababu mimi nafanya kazi na mbele iko sawa.
Naam, sasa tuje tuweze tumalize huo mzizi wa fitna. Bwana Alfred Mutua, sasa hivi ni kwamba kwa maelezo yako ni kwamba wale walikuwa kwa wanajibu mawakala wa kujibu wewe, na kabla hapo unasema kwamba mshaanza vikao mkiangalia kwamba nafasi za kazi zitapatikana. Kufikia sasa nafasi, fursa za kazi Canada zipo, ama zipo?
Zipo. Zipo.
Na kama zipo, zipo sasa hivi ama bado kuna maswala
No, zipo tayari. Tunangojea tu jambo fulani tu kidogo. Balozi wangu wa serikali ya Kenya anayeniwakilisha, anayewakilisha rais wetu akiwa kule Canada, ana mkutano kesho kumalizia mambo haya. Akimalizia mambo haya, basi wiki ijayo mimi nikiwa pamoja na balozi wa Canada taweza kuwatangazia Wakenya ukweli wa mambo.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni mengi ambayo tutaweza kuyazungumza katika siku ya leo. Kuna taarifa zitolewa katika gazeti fulani, Bwana Alfred Mutua, manake mi napenda kwamba umzuri kujieleza, msomi na unafahamu kila kitu. Kuna taarifa zitolewa kuhusiana na yale maswala ya hacking kule katika nchi ya China, kama unakumbuka wakati wa nyuma. Unaweza kulizungumziaje hili swala? Maanake kwa kweli lilikuwa linatikisa maswala ya kidiplomasia katika mataifa hayo. Unaweza kulizungumziaje?
Hili ni swala ambalo tuliweza kulisikia kwa muda na ni swala ambalo lilikuwa naongea kuhusu hacking Kenya, hacking Canada pia, hacking Marekani na wengine. Ni jambo ambalo ICT department naangalia. Sisi hatujaona any red flag ya kwamba kulikuwa na any interference na elections ama na mambo mengine, lakini wanaangalia.
Maanake lile jua lilitia hofu, wajua ile hacking ambayo haipo saa ingine huwa inatia hofu pia, lakini ukija kusikia kwamba ni hacking inahusiana na maswala ya nafasi kuu zaidi ya nchini ambayo ni presidency na inatia wasiwasi. Kama wewe waziri wa masuala ya kigeni, baada ya kuona taarifa ile, labda umejaribu kuwa na vikao na nchi ambazo zinatajwa kuhusiana na hili na ni yapi ambayo yameweza kupatikana hadi kufikia sasa, kwa sababu ni swala ambalo kwa kweli
Mimi sijaona ikiwa na wasiwasi ama shida kubwa sana. Chinese ambassador ameomba tukutane, nafikiri itakuwa swala moja tutaweza kuongea. Mimi sijaona, unajua hata ukiangalia kura ambayo tulizipiga na vile tulifanya unakili wa kura za 2022. Mimi nilikuwa mmoja wa agents pale Bomas. Unajua, wacha niwaambie Wakenya ukweli. Watu wanasema fungua server, fungua server, fungua server. Hakuna mambo ya kufungua server ambayo ati kuna server ikufunguliwa. Server ilifunguliwa mbele ya kila mtu. Na vile ilifanyika ni hivi, ndio nikwambie hiyo hacking haiwezi kufika na I'm tying it to hacking hivi. Unajua ukiwa kule kwa polling station kunakuwa na ile form 34A ambayo mnajaza.
Wamehesabu Ruto, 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 Raila, Ruto, Ruto, Raila, Raila, Ruto, inajazwa huyu mwingine, huyu mwingine. Mwisho mnafanya hesabu, alafu mna sign, alafu wale agents wanapewa kopi. Kenya Kwanza kopi yenyu ni hii, Azimio kopi yenyu ni hii, returning officer kopi yenu ni hii, observers kopi yenyu ni hii. Hiyo inachukuliwa picha inawekwa kwa mtandao for onward transmission. Hiyo ndio watu nyinyi mlikuwa mnakaa hapa Citizen, sisi na tolling tuna poll, tunaangalia hiyo picha ya hiyo form, si ndio? Sasa kule Bomas ile inaitwa verification, ilikuwa unakaa kwa meza, mnasema tupeni hizi 34A za umetoka constituency ipi wewe?
Matuga.
Matuga constituency.
Naam.
Matuga constituency ziko na polling station ngapi? Mnaambiwa ni 500 600 hivi. Mnakaa hapo. Returning officer anatoa kopi yake ile alipiga picha na kile juu ya meza. Azimio wanatoa agent wake kopi yake ya that polling station, hiyo primary school, anaekelea juu ya meza. Kenya Kwanza hivyo hivyo. Observer hapo wanaangalia hii kopi na hii na hii zinafanana, ndio. Na je, zinafanana na ile iko kwa mtandao? Ndio. Inafinywa go.
Laki,
Next, moja kwa moja, acha nikwambie, moja kwa moja kwa moja 44,000 plus copies zote.
naam. Nakubaliana na hilo.
Kwa hivyo hata mtu angeinterfere, ngoja nikwambie, hata mtu angeinterfere na hiyo internet nini, zile original bado zipo.
Naam.
Ndio Supreme Court ikasema turudi tuangalie, akasema akaambia Azimio, chagua zile polling station unasema hazikuwa sawa, mlete. Wakachagua wakalete, zikakuta ile ya Azimio, ile ya Kenya Kwanza, ile ya mtandao ya IEBC bado ni sawa kabisa.
Nakubaliana na hilo.
Kwa hivyo watu wakisema kuhusu server ifunguliwe, hata ikifunguliwa vipi, zile form zipo. Afadhali kusema kufungua server ni kusema leteni form zote Azimio zenu, Kenya Kwanza zenu, kila mtu tuweke juu ya meza, Wakenya njoo kusoma waangalie. Na ukiangalia utakuta kwamba William Samoei Ruto alishinda vizuri kwa sababu hiyo ilikuwa chaguo la Wakenya.
Naam.
Lazima kuwe na mshindi na mshindani.
Hapo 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 waziri, hapo waziri.
Umeelewa? Kwa hivyo mambo ya hacking hiyo haingewezekana hapo.
Nakubaliana. Swali langu ni moja tu. Swali langu ni moja.
Ndio.
Hapa Kenya tulifuata utaratibu wetu, tulifuata na tunajua sheria kwamba mnakwenda ukipinga unakwenda mahakamani, mahakama kuu tunajua tulifuatiliana.
Ndio. Ndio.
Lakini kama unapokaa katika kiti cha waziri wa masuala ya kigeni alafu kuna hizi tetesi ambazo tumeweza kutokea ambazo zimezungumziwa kwamba kuna uwezekano taifa fulani linaweza kudukua mitandao hii ili kuhakikisha kwamba linaweza kutoa ushindi kwa mtu fulani. Nafikiri si tetesi nyepesi kwa sababu ya zito zaidi.
Jambo zito. Yeah.
Kwa uzito wa tetesi zile, tunakuuliza kama waziri wa masuala ya kigeni, umezibebaje hizi tetesi?
Mimi nimeziangalia tetesi, lakini pia kama mtu ambaye alihusika pale Bomas nikihesabu kura, najua kwamba hakuna hacking ambayo ilifanywa kuongeza ama kupunguza kura. Kwa hivyo nachukulia kama jambo ambalo tutaangalia, lakini mimi najua mwenyewe hakuna jambo, kwa sababu nilikuwa hapo hizo forms ziki, na watu wa Azimio walikuwa hapo.
No.
Nilimwona ndugu yangu Raphael Tuju akichuna nywele kwa sababu mambo yalikuwa yanaenda mrama. Kwa hivyo ni jambo la muhimu ndio, kwa sababu sio lazima tu pia wakuwa wamehack pengine jambo hilo la elections.
Naam. Naam.
Sisi tuna mpango wa serikali ya William Ruto ya kuweza kudigitize government records. Unakuta kwamba tuliingia zikiwa 300,000, sasa ziko 5,000 ziko digitized. That means ukiweka document yako ya birth certificate, una apply passport ama ukilipia jambo la ushuru ama nini, ziko kwenye mtandao.
Naam.
Sasa hiyo ndio fear yangu ya kwamba mtu anaweza hack hiyo system akabadilisha rekodi zetu akafanya mambo yao, pesa zikaenda mrama zile zilipwa na watu na eCitizen.
Naam.
Ndio tumetoka katika nchi ya Israel tukawaomba watusaidie kwa ile cyber security, na nchi zingine tunaongea kuhusu cyber security. Kwa hivyo ni jambo la tatanishi kwa sababu tumeamua kwenda online sana, wakihack inaweza tuharibia hali yetu ya maisha na document zetu.
Naam.
Kwa hivyo nachukulia kwa uzito katika hali hiyo ya mahali tupo kwenye serikali, lakini katika hali ya ukura na nini na nini na hisia za siasa hizo, mi naona ni mambo ya kujazia tu debe.
Na tuje tuachane, tuje thank you. Tuje katika hili kiserikali na nafurahi tuachane na swala ya siasa, maana tuje katika hili kiserikali.
Ndio.
Umesema kwamba mna vikao ambao utakana viweze kufanyika.
Ndio.
Labda pengine utufafanulie kuhusiana na taarifa hiyo ya hacking inahusisha taifa la China. Vikao hivi vinafanyika lini na labda pengine vikao hivi vitashirikisha nani na nani? Tuzungumze kitaifa sasa.
Tayari nimeshauliza watu wangu wa Masuala ya ICT na wengine wasome hiyo taarifa. Na pia nimeshaongea na ndugu yangu kwa mdomo, ndugu yangu Owalo kuhusu mambo hayo. Kwa hivyo tunachunguza, alafu tukiona kuna jambo la muhimu tutaita mkongomano tuweze kukaa chini tuangalia ICT experts weko on point. Kama vile nimesema, tulikuwa kule Israel na rais wetu akaomba na wakakubali kusaidia katika area za cyber security, kufunga milango yote hiyo hacking. Hacking inafanya mpaka FBI imekuwa hacked in the US. Hacking ni jambo ambalo ni continuous. Kwa hivyo lazima tuwe na cyber security na watu ambao wako macho kabisa, ndio tuweze kuharibu hali yetu ya maisha, kwa sababu ikiwa unaweza hack immigration inamaanisha unaweza peana passport za fake. Umeelewa? Au mambo mengine. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunachukulia kwa uzito sana kabisa.
Naam, bila shaka kuna mengi tutakayozungumza. Masuala ya pasipoti ameweza kuyatamka. Kuna wakati mwingine pia alikuwa nchi ya ugaibuni akazungumza kuhusu kitendawili cha wale ndugu zetu ambao wanatuma pesa nyumbani na wakija wanakuwa pesa zao zimefujwa na hakuna chochote. Tutazungumza hayo na mengine mengi bila kusahau ule uhusiano tulionao na katika zile nchi jirani ambazo zinapitia wakati mgumu, tumejipanga vipi sisi kama taifa. Ni mengi tutamuuliza Waziri Alfred Mutua. Kwa hiyo maswali yako kwa 22422, hashtag yetu ni maswala ya kigeni maskani. Tarudi baada ya muda usio mrefu.